Adhuhuri. Kamati maalum iliyobuniwa kufanya utafiti na kuandaa ripoti ya tathmini kuhusu hali ya mji wa Eldoret unaopendekezwa kupandishwa hadhi kwa jiji la tano kuwa jiji la tano la Kenya inawasilisha ripoti yake kwa Gavana Jonathan Bii hii leo. Tuungane na mwanahabari wetu Gabriel Kudaka tufahamishe iwapo hilo limefanyika au la. Ripoti yenyewe inasema nini, Kudaka?
Working together with a common goal.
Kwa sasa tunasubiri ripoti hiyo iwasilishwe ama jopo hilo liwasilishe ripoti hiyo kwa gavana Bii wakati wowote kuanzia mwendo wa saa 7:30 hivi, ili tuweze kujua kama wanapendekeza mji huu upandishwe hadhi ili uwe pia mojawapo ya zile miji mikuu ama jiji. Na kumbuka kwamba Fred, baada ya hivyo atawasilisha ripoti hiyo kwa bunge la kaunti ya Uasin Gishu, na baada ya kujadiliwa itawasilishwa kwa seneti. Iwapo itaidhinishwa kutoka pale, basi watapeleka kwa rais, ndiposa mambo yale yaweze kutekelezwa. Na kwa sasa naongea na baadhi ya wenyeji hapa ili waweze kutuelezea iwapo watatarajia labda manufaa gani baada ya hayo yote kutekelezwa. Ndugu, naitwaje, na iwapo itaidhinishwa mtafaidika kivipi?
Kwa majina ni Kasim Swale, mmoja mkazi wa mji wa Eldoret, ambaye tunatarajia siku hii ya leo jopo kazi ambalo lilikuwa limeteuliwa na gavana kuweza kufanya utafiti kuchunguza iwapo mji huu wa Eldoret umetosha kupandishwa hadhi au cheo ili kuwa jiji. Ni natarajia kwamba matokeo ambayo yatapeanwa leo kwa gavana wetu yatakuwa matarajio ambayo yatakuwa chanya, positive, kwani ninatarajia nikiangalia ninaona kuna mambo mengi ambayo yametekelezwa kutokea labda mwaka jana hadi sasa, mambo ambayo yanahitajika kwa mji kuwa jiji. Kuna baadhi ya mahitaji ya kimiundo msingi ambayo tayari yametengenezwa na yamekuwa sawa. Ni moja kati ya faida zile ambazo tumeshaona tayari kama wakazi wa mji huu wa Eldoret. Vile vile tunatarajia mengi ambayo yatakuwepo, yatakuja na kuwezeshwa kwa Eldoret kupewa kuwa jiji. Mfano, tutaona kwamba kupanuliwa kwa uwanja wa ndege ambao ni wa Eldoret International Airport. Tunasikia kwamba baada ya kupewa kuwa jiji kutapanuliwa uwanja ile. Vile vile kutakuwa na miundo msingi, barabara kutoka pale uwanja wa ndege kuja hadi Chepkoilel itapanuliwa ili iwe barabara ya upana wa kutosha magari manne kwa wakati mmoja. Vile vile kwa upande wa wawekezaji watakuja kwa wingi, kwa sababu najua kuna headquarters ambazo zitaletwa katika jiji. Wakazi kutoka ama wale wawekezaji kutoka nchi za nje watataka kuweza kuwekeza katika jiji letu. Kwa hivyo nashukuru hadi hapo.
Asante sana. Je, mwenzangu, iwapo labda mji huu utapandishwa hadhi uwe jiji kuu, mtafaidikaje? Anza kwa jina lako.
Asante sana. Kwanza mi naitwa Richard Omanyala. Mimi ni mmoja wa board members, directors katika board ya Uasin Gishu County, na ni jambo ambaye ni muhimu sana kwa eneo hili kwamba sisi kama board na kama county mzima, three arms yote ya county, ya board, ya county assembly na executive kiongozwa na governor, tumeweza kupiga hatua kubwa sana ya kuona kwamba tumestahili kukua kuitwa city, kwa sababu yale yote yanahitajika ndani ya mahitaji ya kukua city tumekamilisha. Tumekamilisha kwamba mkijua Uasin Gishu ndio mama ya biashara yote, biashara ya mabenki zote ziko hapa. Mambo ya elimu, masomo ya elimu yote ya hali ya juu kutoka kwa chekechea na hali ya juu yote zinapatikana hapa. Nikisema universities yote zinakuwa represented hapa, na hapa pia tuko na Central Bank branch hapa. Hizo yote ni vituo ambayo inaonyesha kwamba sisi tumestahili kuwa city, na unaona yote kama kiwanja ndege, international airport iko hapa na sisi, all facilities ambayo inahitajika. Na sasa tumeimarisha pande ya transport system tumeimarisha vizuri kabisa. Hata ukitembea city hii saa hii, ninafurahi kuita city kwa sababu yale yanahitajika yote tumekamilisha. Hasa sisi kama board tumewahi kuketi wakati wote na pamoja na stakeholders kuona kwamba tumekamilisha yale yanahitajika Katika status. Jambo hili najua ikienda tambele itaonyesha kwamba tunafaa kukua city. Nashukuru sana tena, unajua internationally hii ndio city ya champions katika Olympics, na hiyo imekuwa hata overdue kukua a city where the countries represented through this hub of business. Hasa katika business tuko na mambo ya maua, tuko mambo ya all farm inputs ambaye sasa inaweza kuwa hata exported very easily kama maua, kama all perishables. We have destinations which can be reached very easily because of the airport system.
Asante. Labda kwa mwisho tu, je, unahisi tuko tayari kuwa labda jiji kuu?
Nahisi kwamba imefika wakati tukue jiji kuu, lakini ningependa kuongea kwa lugha ya Kiingereza. Kwa majina naitwa Seth. Mimi ni I'm a director at the Chamber of Commerce, Uasin Gishu County, in charge of agribusiness. And I think it is long overdue that Eldoret be made a city, and all the benefits that comes with the city are already there. We as businessmen and as director at the Chamber of Commerce appreciate this good move to elevate Eldoret into a city. We know that already Eldoret and Uasin Gishu at large is a focal point in all the businesses around.
Asante sana. Basi iwapo Fred, ripoti hii itaidhinishwa, ni kwamba tutajiunga na labda miji kama ya Nairobi, Kisumu na Mombasa au na pia Nakuru ili kuitwa miji iwapo labda ripoti hii itaidhinishwa. Na kwa sasa nasema kwamba tayari hili ni jiji la wanariadha, kwa hivyo itakuwa kama pia njia moja ya pili ya kuongeza ama kuinua hadhi yake. Kwako